Mama Karobo, kila lenye mwanzo wahenga wanasema alikosi mwisho. Ehe, mwisho wa ubaya aibu. Sasa bwana, kilichotokea ni kibaya sana. Mama Karobo anajutia yote aliyoyafanya juu ya Baba Karobo. Amefanya vitu vingi sana ikiwemo kumwekea pilipili nyingi sana kwenye miogo na kumwekea chupa, lengo Baba Karobo apate kukanyaga. Ukistaajabu ya Musa utakutana na Firauni. Sasa na vipi kuhusu fasheni? Hakuna fasheni tena wala mitindo. Fasheni pole sana. Sasa bwana, katika series hii kitu ambacho mimi nilichokipenda kuona kwamba kila kitu kinafikia tamati. Mama Karobo tunaona tamati yake ipo kwenye majuto, anajutia yote aliyoyafanya juu ya Baba Karobo. Na vipi kuhusu hao wengine ambao wanaombana misamaha? Na je, Baba Karobo atakubali msamaha wa Mama Karobo? Na je, Baba Karobo atakubali msamaha wa Mama Karobo? Mimi na wewe hatujui. Next episode itakuwa ina majibu yote na nadhani ni final hiyo. E bwana Baba Joan bwana, mimi kiukweli nimefurahi sana sana hii series ambavyo unavyoimaliza na kuna kitu cha kujifunza hapa. Unajua hizi filamu ambazo watu wanaziandaa, producers, director wanaziandaa kwa niaba ya mafunzo, na kama mtu hujajifunza kupitia Baba Yangu Kipofu, basi wewe hutojifunza tena. Ama kwa hakika usipofunzwa na wazazi, ulimwengu utakufunza. Usipofunzwa na wazazi, Baba Yangu Kipofu itakufunza. Nadhani umeona Mama Karobo mabaya yote aliyoyafanya, leo hii anakaa anajutia. Na vipi mzee wa fashion? Kuna fashion tena itaendelea? Kilichobaki tu hapa ni msamaha. Bwana, mimi naitwa MR Mr Review. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Utakuwa umetisha sana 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 sana. Nikukumbushe tu, usisahau kusubscribe wewe. Kuna kitu ambacho binafsi nimefurahia sana sana katika series hii ya Baba Yangu Kipofu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni series ambayo ukiitazama haichoshi wala haiboi, cause ina mafunzo mengi sana. Hivi wangapi ambao walitarajia Mama Karobo angeweza kumaliza mchezo huu salama bila ya majuto? Ni nani? Unaweza kudondosha comment yako hapo chini na mimi nitapita nitaisoma kwa pamoja, tunaweza tukashare. Na je, ni wangapi walipenda Fasheni aendelee kuwa na mahusiano na Mama Karobo? Usisahau kudondosha comment hapo na mimi nitaipitia, nitaisoma kwa pamoja. Ila nitakuwa mchoyo sana sana bila kumpa shout out Baba Joan kwa kuandaa project kubwa, project kali sana. Kikweli ukizungumzia series kali, Baba Yangu Kipofu ni series kali. Ukianzia kwenye quality, quantity ya picha na sauti, bwana Baba Joan katisha sana sana huyu jamaa. Nampa shout out sana sana sana. Na kama bado hujatazama series hii ya Baba Yangu Kipofu, nenda kwenye account ya Baba Joan na usisahau kusubscribe huko ili uendelee kupata burudani zaidi. Bwana, tunasubiri next episode tuone itakuwaje, Baba Karobo atakubali msamaha Mama Karobo ama nini? Na je, Fashion ataomba msamaha au anajimwomba fai? Mimi na wewe hatujui. Next episode ina majibu yote. Dondosha comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe wewe, share. Mama Karobo, kila lenye mwanzo wahenga wanasema alikosi mwisho. Ehe, mwisho wa ubaya aibu. Sasa bwana, kilichotokea ni kibaya sana. Mama Karobo anajutia yote aliyoyafanya juu ya Baba Karobo. Amefanya vitu vingi sana ikiwemo kumwekea pilipili nyingi sana kwenye miogo na kumwekea chupa, lengo Baba Karobo apate kukanyaga. Ukistaajabu ya Musa utakutana na Firauni. Sasa na vipi kuhusu fasheni? Hakuna fasheni tena wala mitindo. Fasheni pole sana. Sasa bwana, katika series hii kitu ambacho mimi nilichokipenda kuona kwamba kila kitu kinafikia tamati. Mama Karobo tunaona tamati yake ipo kwenye majuto, anajutia yote aliyoyafanya juu ya Baba Karobo. Na vipi kuhusu hao wengine ambao wanaombana misamaha? Na je, Baba Karobo atakubali msamaha wa Mama Karobo? Na je, Baba Karobo atakubali msamaha wa Mama Karobo? Mimi na wewe hatujui. Next episode itakuwa ina majibu yote na nadhani ni final hiyo. E bwana Baba Joan bwana, mimi kiukweli nimefurahi sana sana hii series ambavyo unavyoimaliza na kuna kitu cha kujifunza hapa. Unajua hizi filamu ambazo watu wanaziandaa, producers, director wanaziandaa kwa niaba ya mafunzo, na kama mtu hujajifunza kupitia Baba Yangu Kipofu, basi wewe hutojifunza tena. Ama kwa hakika usipofunzwa na wazazi, ulimwengu utakufunza. Usipofunzwa na wazazi, Baba Yangu Kipofu itakufunza. Nadhani umeona Mama Karobo mabaya yote aliyoyafanya, leo hii anakaa anajutia. Na vipi mzee wa fashion? Kuna fashion tena itaendelea? Kilichobaki tu hapa ni msamaha. Bwana, mimi naitwa MR Mr Review. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Utakuwa umetisha sana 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 sana. Nikukumbushe tu, usisahau kusubscribe wewe. Kuna kitu ambacho binafsi nimefurahia sana sana katika series hii ya Baba Yangu Kipofu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni series ambayo ukiitazama haichoshi wala haiboi, cause ina mafunzo mengi sana. Hivi wangapi ambao walitarajia Mama Karobo angeweza kumaliza mchezo huu salama bila ya majuto? Ni nani? Unaweza kudondosha comment yako hapo chini na mimi nitapita nitaisoma kwa pamoja, tunaweza tukashare. Na je, ni wangapi walipenda Fasheni aendelee kuwa na mahusiano na Mama Karobo? Usisahau kudondosha comment hapo na mimi nitaipitia nitaisoma kwa pamoja. Ila nitakuwa mchoyo sana sana bila kumpa shout out Baba Joan kwa kuandaa project kubwa, project kali sana. Kikweli ukizungumzia series kali, Baba Yangu Kipofu ni series kali. Ukianzia kwenye quality, quantity ya picha na sauti, bwana Baba Joan katisha sana sana huyu jamaa. Nampa shout out sana sana sana. Na kama bado hujatazama series hii ya Baba Yangu Kipofu, nenda kwenye account ya Baba Joan na usisahau kusubscribe huko ili uendelee kupata burudani zaidi. Bwana tunasubiri next episode tuone itakuwaje. Baba Karobo atakubali msamaha Mama Karobo ama nini? Na je, Fashion ataomba msamaha au anajimwomba fai? Mimi na wewe hatujui. Next episode ina majibu yote. Dondosha comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe wewe, share. Mama Karobo, kila lenye mwanzo wahenga wanasema alikosi mwisho. Mwisho wa ubaya aibu. Sasa bwana, kilichotokea ni kibaya sana. Mama Karobo anajutia yote aliyoyafanya juu ya Baba Karobo. Amefanya vitu vingi sana ikiwemo kumwekea pilipili nyingi sana kwenye miogo na kumwekea chupa, lengo Baba Karobo apate kukanyaga. Ukistaajabu ya Musa utakutana na Firauni. Sasa na vipi kuhusu fasheni? Hakuna fasheni tena wala mitindo. Fasheni pole sana. Sasa bwana, katika series hii kitu ambacho mimi nilichokipenda kuona kwamba kila kitu kinafikia tamati. Mama Karobo tunaona tamati yake ipo kwenye majuto, anajutia yote aliyoyafanya juu ya Baba Karobo. Na vipi kuhusu hao wengine ambao wanaombana misamaha? Na je, Baba Karobo atakubali msamaha wa Mama Karobo? Na je, Baba Karobo atakubali msamaha wa Mama Karobo? Mimi na wewe hatujui. Next episode itakuwa ina majibu yote na nadhani ni final hiyo. Bwana Baba Joan bwana, mimi kiukweli nimefurahi sana sana hii series ambavyo unavyoimaliza, na kuna kitu cha kujifunza hapa. Unajua hizi filamu ambazo watu wanaziandaa, producers, director wanaziandaa kwa niaba ya mafunzo, na kama mtu hujajifunza kupitia Baba Yangu Kipofu, basi wewe hutojifunza tena. Ama kwa hakika usipofunzwa na wazazi ulimwengu utakufunza. Usipofunzwa na wazazi, Baba Yangu Kipofu itakufunza. Nadhani umeona Mama Karobo mabaya yote aliyoyafanya, leo hii anakaa anajutia. Na vipi mzee wa fashion? Kuna fashion tena itaendelea? Kilichobaki tu hapa ni msamaha. Bwana, mimi naitwa MR Mr Review. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Utakuwa umetisha sana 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 sana. Nikukumbushe tu, usisahau kusubscribe wewe. Kuna kitu ambacho binafsi nimefurahia sana sana katika series hii ya Baba Yangu Kipofu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni series ambayo ukiitazama haichoshi wala haiboi, cause ina mafunzo mengi sana. Hivi wangapi ambao walitarajia Mama Karobo angeweza kumaliza mchezo huu salama bila ya majuto? Ni nani? Unaweza kudondosha comment yako hapo chini na mimi nitapita nitaisoma kwa pamoja, tunaweza tukashare. Na je, ni wangapi walipenda Fasheni aendelee kuwa na mahusiano na Mama Karobo? Usisahau kudondosha comment hapo na mimi nitaipitia nitaisoma kwa pamoja. Ila nitakuwa mchoyo sana sana bila kumpa shout out Baba Joan kwa kuandaa project kubwa, project kali sana. Kikweli ukizungumzia series kali, Baba Yangu Kipofu ni series kali. Ukianzia kwenye quality, quantity ya picha na sauti, bwana Baba Joan katisha sana sana huyu jamaa. Nampa shout out sana sana sana. Na kama bado hujatazama series hii ya Baba Yangu Kipofu, nenda kwenye account ya Baba Joan na usisahau kusubscribe huko ili uendelee kupata burudani zaidi. Bwana tunasubiri next episode tuone itakuwaje. Baba Karobo atakubali msamaha Mama Karobo ama nini? Na je, Fashion ataomba msamaha au anajimwomba fai? Mimi na wewe hatujui. Next episode ina majibu yote. Dondosha comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe wewe, share. Mama Karobo, kila lenye mwanzo wahenga wanasema alikosi mwisho. Mwisho wa ubaya aibu. Sasa bwana, kilichotokea ni kibaya sana. Mama Karobo anajutia yote aliyoyafanya juu ya Baba Karobo. Amefanya vitu vingi sana ikiwemo Kumwekea pilipili nyingi sana kwenye miogo na kumwekea chupa, lengo Baba Karobo apate kukanyaga. Ukistaajabu ya Musa utakutana na Firauni. Sasa na vipi kuhusu fasheni? Hakuna fasheni tena wala mitindo. Fasheni pole sana. Sasa bwana, katika series hii kitu ambacho mimi nilichokipenda kuona kwamba kila kitu kinafikia tamati. Mama Karobo tunaona tamati yake ipo kwenye majuto, anajutia yote aliyoyafanya juu ya Baba Karobo. Na vipi kuhusu hao wengine ambao wanaombana misamaha? Na je, Baba Karobo atakubali msamaha wa Mama Karobo? Na je, Baba Karobo atakubali msamaha wa Mama Karobo? Mimi na wewe hatujui. Next episode itakuwa ina majibu yote na nadhani ni final hiyo. Bwana Baba Joan bwana, mimi kiukweli nimefurahi sana sana hii series ambavyo unavyoimaliza, na kuna kitu cha kujifunza hapa. Unajua hizi filamu ambazo watu wanaziandaa, producers, director wanaziandaa kwa niaba ya mafunzo, na kama mtu hujajifunza kupitia Baba Yangu Kipofu, basi wewe hutojifunza tena. Ama kwa hakika usipofunzwa na wazazi ulimwengu utakufunza. Usipofunzwa na wazazi, Baba Yangu Kipofu itakufunza. Nadhani umeona Mama Karobo mabaya yote aliyoyafanya, leo hii anakaa anajutia. Na vipi mzee wa fashion? Kuna fashion tena itaendelea? Kilichobaki tu hapa ni msamaha. Bwana, mimi naitwa MR Mr Review. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Utakuwa umetisha sana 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 sana. Nikukumbushe tu, usisahau kusubscribe wewe. Kuna kitu ambacho binafsi nimefurahia sana sana katika series hii ya Baba Yangu Kipofu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni series ambayo ukiitazama haichoshi wala haiboi, cause ina mafunzo mengi sana. Hivi wangapi ambao walitarajia Mama Karobo angeweza kumaliza mchezo huu salama bila ya majuto? Ni nani? Unaweza kudondosha comment yako hapo chini na mimi nitapita nitaisoma kwa pamoja, tunaweza tukashare. Na je, ni wangapi walipenda Fasheni aendelee kuwa na mahusiano na Mama Karobo? Usisahau kudondosha comment hapo na mimi nitaipitia, nitaisoma kwa pamoja. Ila nitakuwa mchoyo sana sana bila kumpa shout out Baba Joan kwa kuandaa project kubwa, project kali sana. Kikweli ukizungumzia series kali, Baba Yangu Kipofu ni series kali. Ukianzia kwenye quality, quantity ya picha na sauti, bwana Baba Joan katisha sana sana huyu jamaa. Nampa shout out sana sana sana. Na kama bado hujatazama series hii ya Baba Yangu Kipofu, nenda kwenye account ya Baba Joan na usisahau kusubscribe huko ili uendelee kupata burudani zaidi. Bwana tunasubiri next episode tuone itakuwaje, Baba Karobo atakubali msamaha Mama Karobo ama nini? Na je,